Goli pekee la Yanga, lakini Zanaco walifunga magoli mawili na goli ambalo lilivuruga shughuli nzima ya jana uwanjani ni hili hapa.
Saido Ntibazonkiza. Kelvin! Wow! Wamezamiria nini Zanaco Football Club katika kilele cha wiki ya mwananchi? Zanaco Football Club wanachokifanya ni kuchukua limao na kulikamua katika ndoo ya maziwa. Bao lingine zuri sana ambalo linafungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kelvin with a cave, with a volley.
Bana, sawa sawa. Kelvin Kapumbu ndio mchezaji ambaye aliharibu shughuli akifunga goli la pili, goli la ushindi kwa Zanaco. Bana, Zanaco ni kama walikuja kwenye mashindano hivi, walikuwa serious kama ulivyosema, wamepata pre-season ya kutosha.
Walikamia.
Kabisa kabisa kabisa, na mi nawasifu hata Yanga kwamba wana cover sasa kuelekea kwenye, yani bila hii mechi alafu nacheza labda na wale wa Nigeria moja kwa moja. Kwa Zanaco wamekuja hapa, ungekuja legelege wasingewasaidia Yanga.
Bwana, mmoja wa wachezaji wa Zanaco anaitwa Steven Mbwene. Yeye alikuwa na comments kidogo kuhusiana na mechi hiyo.
I can advise Yanga to play as a team, not to play as a individual, not to play foot as a supporter. You want to play as a team.
They play individual.
Yes, they play as a supporters. Supporters, no morale. Yanga was down. After he make passes, supporters now come as a support. But the game was okay. Supporters is there, but you want to play as a team. Supporter is the extra player to them.
Umemwelewa Mbwene?
Yeah.
Anasema Yanga hawakucheza kama timu, hawakucheza kitimu.
Yo,
Walicheza kwa munkari wa mashabiki, yani kucheza na jukwaa, kusema hivyo.
uhitaji uwe na masters ya ndege ujue kwamba ni kurusha ndege, ujue kwamba Yanga hawakucheza as a team kwa sababu wapi ambapo Juma aliwahi kucheza pamoja na Diki, wapi ambapo Mwamnyeto aliwahi kucheza pamoja na Diarra.
Kurusha ndege.
Yaani wale ni sura nyingi zimekutana pale, na ndio maana kuna mmoja unaweza ukamwona anafanya movement, anatarajia ile ni pasi, ni kwa sababu sijakuzoea, sikujui, labda anaogopa hii pasi huwezi ukafika. Yaani kuna muda unamuona Moloko anaachia pasi ndani, either imefika kwa Zawadi au kwa Mukoko, afu kafyatuka kaenda. Kwa mtu anayemjua ambaye amecheza naye sana anajua hapa Moloko yupo in business hapa iweke. Kwa mtu ambaye mjua anaona atafika kweli yule? Hapana, unageuza unapiga safe pass, pasi salama, unamuona kule Moloko ananyosha mikono juu, nilikuwa nataka hapa.
Kwa hiyo ili kuvipata hivi inabidi wacheze siku hadi siku, mechi za kutosha ili waelewane, right?
Hakuna. Ya, nafikiri ni wiki iliyopita niliwahi kukuambia hapa, aliwahi kuniambia Oscar Mirambo wakati ananifundisha, aliwahi kuniambia Ambangile hakuna substitute ya mechi. Yaani kwamba ule mbadala wa mechi ili kupata timu tufanye kitu kingine tofauti na kucheza mechi. Hakuna, yani hakuna mbadala wa mechi.
Hakuna. Yani hapo
Ni lazima ucheze mechi.
Sawa sawa. Bana, tupo na Boomplay, eh? Yes, pakua muziki bila malipo kwenye app ya Boomplay na usikilize nje ya mtandao hata kama huna bando. Sawa bwana? Sikiliza na upakue muziki kutoka kwa wasanii wote unaowapenda kutoka Bongo Flava, muziki wa Injili, Afrobeats, dancehall, hip hop na nyingine nyingi. Sasa wewe sikiliza muziki wowote kutoka kwa wasanii unaowapenda kutoka Tanzania na duniani kote bila ya malipo. Cha kufanya wa follow Instagram kupitia @boomplaymusic_tz, application bora kabisa inayokuwezesha wewe kusikiliza muziki hata ukiwa safarini. Kama unasafiri kwa kutumia basi ama hata gari binafsi, kuna maeneo hakuna internet na vitu kama hivi,
Yaani una ball. Safi kabisa.
Una ball tu.
unakula mziki tu, maisha yanakuwa yanaendelea. Sawa. Edo, uligusia kuhusiana na Mukoko kutoa tuzo ya mchezaji bora wa msimu uliokwisha, na ni miongoni mwa wachezaji ambao walikabidhiwa zawadi zao hiyo jana.
yeah.
Yeye Mukoko Tonombe akiwa mchezaji bora wa klabu, Yakub Sonye yeye alikuwa mchezaji bora, amini mfungaji bora, pamoja na Kibwana Shomari akiwa ni mchezaji bora mwenye umri mdogo, mchezaji bora chipukizi.
Maji bora.
Hao walikuwa wachezaji watatu walistahili kwa nafasi zao na kwa vipengele hivyo. Mukoko Tonombe,
Mukoko alikuwa na mchango mkubwa ndani ya Young Africans, ulikuwa unaona kabisa mchango wake ni mkubwa sana. Kwa kiasi fulani ni ngumu kuchagua kwamba ni mchezaji gani alikuwa na mchango mkubwa sana Wachezaji wengi wa Yanga hawakuwahi kuwa na ile mwanzo hadi mwisho akiwa na yani usema ameanza msimu mwanzoni akiwa na ubora ule ule mpaka mwisho. Wachezaji wengi kama walichagua hivi mechi za kuperform vizuri. Kwa mfano Yakuba mwishoni mwa ligi katikati hapa aliperform vizuri, lakini unatakiwa ukumbuke kwamba alivyokuja hakuwa fit kiasi hicho. Kwa hiyo alihitaji kuingia kwenye kikosi taratibu taratibu hadi alivyokuja kuipata huo ufit kidogo mechi zilikuwa zimeenda. Mwamnyeto alianza vizuri sana, lakini kuna kipindi hivi kama performance yake ilishuka, kuna muda confidence yake ilikaa kama imekuwa kubwa sana, akawa kuna baadhi ya makosa anayafanya. Kwa hiyo yani ilikuwa ni ngumu ile kusema kwamba huyu season nzima ameperform vizuri. Mukoko unaweza kusema kwamba kweli kazi yake alikuwa anaifanya vizuri kwa season nzima, alivyoingia tu pale alikuwa na msimu bora sana. Mwanzoni mwa ligi kuna magoli ambayo alikuwa anayafunga yameamua mechi. Moja ya magoli ambayo alifunga nakumbuka ni mechi za mwanzoni, kama sio mechi ya tatu ya msimu, alifunga kwenye mechi dhidi ya Kagera. Alifunga goli moja tu ambalo liliwapa alama tatu Young Africans. Kwa hiyo kuna sehemu ulikuwa ukimhitaji alikuwa anafanya hivyo kwenye kufunga anafunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unaweza kusema season nzima alikuwa na huo ubora. Kibwana, yes, kwa kumchagua kama mchezaji mdogo na mchango wake ulikuwa unaonekana. Income to defensively ni moja ya mabeki bora sana. 1v1 alikuwa ana perform vizuri sana, na hata michezo mikubwa ulikuwa unamuona performance yake ilikuwa ipo juu, na tena unaweza kusema labda kwenye michezo mikubwa performance yake ndio inazidi kuwa mara mbili zaidi.
Yeah, very true.
Well deserved, sio?
Yeah, nafikiri Kibwana sijui kwa sababu pia ni chipukizi, yani mwenye umri mdogo, lakini nafikiri yeye na Mukoko, yani basi kama kamkaba kooni, basi Kibwana atakuwa amemkaba Mukoko kooni kweli kweli mpaka mwisho. Kama naye angekuwa na umri mkubwa hivi kwamba Yanga hawana option ya mwenye umri mdogo, basi nafikiri yeye na Mukoko Yanga hivyo angepata tabu sana kuchagua nani mchezaji bora wa msimu.
Yeah.
Kwangu mimi Kibwana kuanzia dakika ya kwanza ya msimu mpaka alivyomaliza, ukiwa wakati unaona msimu unaenda kuisha, ukimwangalia Kibwana ni kama vile msimu anaanza. Yaani lile tanki lake halijawahi kupungua wese jinsi alivyokuwa anacheza, na anazidi kuimprove. Inaonekana ni kijana ambaye moja anasikiliza sana nini mwalimu anachokihitaji, na ukitaka kujua mchezaji anayesikiliza bila kwenda uwanja wa mazoezi, utaona improvement yake ya game yake jinsi anavyocheza. Mwisho hii wa msimu tumeona jinsi gani anaposogea zaidi mbele, na sio tu anapiga cross, anaipiga kabisa pasi kwa mtu inafika. Jana kucheza fullback wa kushoto jinsi alivyokuwa anacheza, nilikuwa like wow, pale kuna mafullback watatu wa kushoto. Adeyum, kuna Mustafa, afu kuna Bryson ambaye ni mpya huyo. Hao watatu watakuwa wanamwangalia pale Kibwana jinsi alivyocheza, afu watakuwa wanaangaliana usoni, watasema tuna problem hapa.
Kibwana ampelekwa
Hapa tuna problem.
Kazi wanayo.
kwa Juma kule. Hilo nalo ni tatizo, ingawa Juma anampa option kwa sababu Juma anaweza akacheza hata winga sometimes. Lakini Kibwana ajifunze sana kwa Juma. Mwangalie jana Juma jinsi anavyofinya akikaribia kwenye box, anavyotaka ku take right decisions.
Yeah.
Shomari inabidi improve sana kwa kumwangalia Juma. So Shomari
Nafikiri inakuja na experience zaidi au?
experience inachangia sana, lakini unajua kuna wachezaji ukiwaangalia sasa hivi Europe kama wakina Haaland, unaweza ukafikiria kacheza mpira labda miaka 20 hivi.
Yeah.
Yeah, true.
Kwa hiyo wakati mwingine usubiri sana experience, unaweza ukawa na miaka 22 afu ukawa star kutokana na aina ya wewe mwenyewe unavyotaka kujifunza.
Bado, yeah.
Sawa.
Lakini legendari hayo yote si yanakuja na ukipewa nafasi mara kwa mara na ukipewa nafasi na.